Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mheshimiwa Rais, sasa ninamleta kijana mbunifu Oscar Nyerere kwa dakika 3 analeta ujumbe. Oscar. Mama. Asante. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Ndugu zangu wa Tanzania, nataka niwaeleze Watanzania wenzangu waelewe hivyo, kama serikali waelewe. Nchi yetu ya Tanzania kabla hatujaingana kuitwa Tanganyika, mimi ndiyo nilikuwa rais wa kwanza wa Tanzania, wa Tanganyika wakati huo. Sasa leo Tanzania inajivunia kwa kuwa na rais wa kwanza ambaye ni mwanamama binti yangu Samia Suluhu Hassan. Nataka Watanzania wajue na dunia hivyo hivyo waelewe. Mimi nakumbuka wakati ule naanza mambo ya uongozi, binti yangu Samia wakati ule alikuwa binti mdogo mdogo sana. Huyu namfahamu vizuri. Namfahamu. Kina Bashi hawa tulikuwa tunawaagiza wakati ule, unasema kina Majaliwa hawa. Sasa nataka waelewe hivyo, kama Watanzania waelewe hivyo. Jambo la kilimo, naona kijana wangu Makongoro huyu, niliwahi kumtandika viboko huyu. Viboko vyangu ndio vimemsaidia mpaka kuwa kiongozi bora huyu hapa. Sasa nije kwenye jambo la kilimo. Kilimo ni uti wa mgongo. Kilimo ni uti wa mgongo. Zamani tulikuwa tunazana, tunasema sasa hivi tunasema tuna wakulima wadogo wadogo, lakini sasa hivi hatuwezi kusema tuna wakulima wadogo wadogo, tunao wafanya biashara wadogo wadogo ambao sasa wanakwenda kuwa wafanya biashara wakubwa katika jambo la kilimo. Nataka waelewe hivyo. Sasa nataka Tanzania hijue na dunia hijue hivyo kwamba nchi yetu tuna rais ambaye mbali tu na kuwa rais wa Tanzania, lakini leo tunajivunia tumezalisha wakina Bibi Titi wengi sana mashujaa kama wakina Mama Samia hawa. Sasa nataka watu waelewe hivyo. Nchi ya Tanzania sasa tumeweza kuwapa hata fursa vijana. Leo hata ukiangalia katibu mkuu wa CCM wa taifa, kijana wangu Godfrey Chongolo, kijana mimi namfahamu, alikuwa kijana mdogo mdogo sana wakati ule, alikuwa anafuata butia sasa hivi. Kwa hiyo tunataka wajue hivyo. Nchi ya Tanzania tunao hata manaibu waziri vijana wadogo sana. Leo naibu waziri wa kilimo Anthony Peter Mavunde, kijana mdogo sana. Kwa hiyo nikushukuru sana binti yangu rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutambua kwamba vijana ni nguvu kazi ya taifa. Nikupongeze sana kwa kazi nzuri sana unayoifanya. Sasa mimi sitaki niwe mzungumzaji sana kutokana na uzee huu, wakati mwingine unaweza ukajikuta unatoa na siri za serikali. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, naomba niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.
Asanteni sana kwa kunisikiliza Watanzania wenzangu, nawashukuruni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza Watanzania wenzangu.
Jamani, tumpongeze sana mwalimu, makofi mengi sana sana. Mwalimu anapewa hati nzuri kabisa, hongera sana. Hii yote inaenda kwenye mfuko wa kilimo.
Tanzania, ngao yetu moja tumeshikilia, heri tujiulize.
Kwa ruhusa yako ni mnukuu Mwalimu Nyerere kwenye kitabu chake cha Freedom and Socialism. Alisema, "The most effective classroom is an efficient farm, and the most effective teachers are the efficient farmers." Ama kwa lugha yetu ya Kiswahili, darasa zuri ni lile shamba linalozalisha kwa tija au lenye ufanisi, na mwalimu mzuri ni yule au ni wale wakulima wanaozalisha kwa tija. Mwalimu aliyasema haya maneno katika ukurasa wa 105 katika uhai wake. Naomba tupongeze sana juhudi za wasanii katika kumwenzi baba wa taifa, lakini pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, sasa kwa mujibu wa ratiba yetu, ni zamu ya Mheshimiwa Waziri kuifanya kazi, lakini kabla hajaifanya kazi iliyo mbele yake, naomba kwa dakika 2 tuangalie onesho fupi kuhusu masuala mazima ya kilimo na utaalamu wake na teknolojia inavyokwenda.
Na utaalamu wake na teknolojia inavyokwenda. Alafu baada ya hapo ndio nitamleta waziri wa kilimo aweze kukukaribisha, atoe maelezo na kukaribisha wewe uweze kuzungumza na taifa letu pamoja na hadhara hii.
Alafu baada ya hapo ndio nitamleta waziri wa kilimo aweze kukaribisha, atoe maelezo na kukaribisha wewe uweze taifa letu pamoja na
Studio.
Wizara ya Kilimo imekuja na utaratibu wa kupima. Wizara ya Kilimo imekuja na utaratibu wa kupima afya ya udongo. Udongo unapimwa ili kufahamu hali yake ya kiafya kama ilivyo kwa mwanadamu. Unapimwa kwa kifaa maalum kinachoitwa soil scanner. Miongoni mwa malengo yake ni kufahamu hali ya udongo kwa lengo la kuuboresha ili baada ya kupanda mazao udongo uwe na tija kwa mkulima. Ili mkulima apate matokeo mazuri shambani, ni vyema akafahamu udongo wake una hali gani, hususan iwapo udongo wake una upungufu wowote wa virutubisho au una madini gani mengi, ili atumie mbolea sahihi kulingana na zao analolima. Uwepo wa uwiano mzuri wa madini mkulima kuzalisha kwa tija kwenye kilimo cha zao lolote. Zoezi la upimaji wa afya ya udongo litafanywa na maafisa ugani nchi nzima baada ya kupata mafunzo maalum yanayotolewa na Wizara ya Kilimo juu ya namna ya kutumia mashine ya kupimia afya ya udongo ambayo kwa kitaalamu inaitwa soil scanner. Katika kuhakikisha kilimo kinakuwa na tija na huduma za ugani pale alipo, awamu ya sita kupitia Wizara ya Kilimo imekuja na mpango kabambe wa kugawa vitendea kazi ikiwemo pikipiki, soil scanners, tablets, Bluetooth printers pamoja na vifaa vingine muhimu kwa maafisa ugani nchi nzima. Sasa, kabla ya zoezi la kupima udongo, mkulima atajaza fomu maalum ambapo atatakiwa kujaza taarifa zake muhimu ikiwemo namba ya kitambulisho cha utaifa au NIDA au kitambulisho chochote chenye taarifa muhimu za kielektroniki. Taarifa zake hizo ikiwemo zao analolima zitajazwa kwa Kiingereza ama Kiswahili. Mkulima atapigwa picha ambayo itawekwa kwenye fomu hiyo maalum pamoja na kuchukuliwa sahihi yake kidijitali.